Karibuni rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alisema kuwa kuna haja ya kuwepo majadiliano kuhusu kufeli kwa shule za serikali. Lowassa naye alisema ni sera yake. Nyinyi kama Bavicha mnazungumziaje?
Kwanza ninamshangaa sana Mkapa, namshangaa sana mzee Mkapa. Hayuko serious. Yaani kabisa serious. Amekuwa rais kwa miaka 10 katika nchi hii. Anapaswa kutuambia kwanza Watanzania alifanya nini akiwa rais juu ya elimu, na kwa nini kama anaamini alifanya vizuri wakati akiwa rais, na chama ambacho kimeendelea kutawala nchi hii ni CCM ya kwake, na yeye ni mmoja kiongozi anayefanya maamuzi kupatikana kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Amepita Kikwete, amekuja Magufuli, ni miaka 3 sasa. Leo anatoka nje kutuambia Watanzania tunapaswa kuwa na dialogue kubwa ya kitaifa kueleza namna gani tunaweza kutoka hapa tulipo, kwa sababu elimu yetu iko hatarini. Ni aibu kubwa sana. Nafikiri alipaswa kukaa ndani na wenzake na wafanye tu wafanye kwa vitendo, kwa maana serikali iliyoko madarakani na najua na mkono ana sapoti kubwa ya kumfanya aliyopo leo madarakani kuwa yeye ni moja ya sababu kubwa sana ya kumfanya aliyoko madarakani leo aendelee kuwepo madarakani. Alikuwa na ushawishi mkubwa na alifanya hilo. Ana nafasi ya kwenda kumfuata rais Ikulu, na kwa sababu kuna sera inayoitwa elimu bure, kipindi fulani tukasikia waziri wa TAMISEMI, aliyekuwa waziri wa TAMISEMI na akatumbuliwa, Bwana Simbachawene, akasema elimu sio bure ila ni elimu bila malipo. Na sasa hali imekuwa mbaya zaidi. Sasa kama elimu inakuwa bure ama elimu haina malipo, alafu shule za serikali ambako hakuna malipo ndiko ambako kuna failure kubwa, ndiko ambako uduni wa elimu unaonekana, na bado CCM inaendelea kutawala, na bado Rais mstaafu Mkapa anatoka nje na kueleza Watanzania tunahitaji dialogue ya kitaifa kueleza masuala ya elimu. Na sisi wakati tunaeleza kwenye sera yetu na ambayo Lowassa yeye amepata kueleza, alikuwa mgombea urais kupitia Chadema na Ukawa, Mheshimiwa Lowassa, sijapata kumsikia Lowassa amesema nini exactly, lakini nafikiri alichomaanisha ni kueleza kwamba ilani ya Chadema ilieleza kipaumbele cha kwanza ni elimu, kipaumbele cha pili ni elimu, kipaumbele cha tatu ni elimu. Tafsiri yake na Watanzania tulipaswa kuwaeleza mkakati tuliokuwa tumefikiri kama Watanzania wangetuamini kutoa elimu iliyo bora, sio tu bure kuanzia kindergarten mpaka chuo kikuu, kwa sababu ya utajiri na rasilimali nyingi zilizopo katika nchi hii, lakini lazima tulijipanga kuhakikisha tunatoa elimu iliyo bora kwa mazingira rafiki na kwa mazingira ambayo tunaamini kwamba tusingeweza kushindwa, kwa sababu tungeweza kuwa na bajeti kubwa ya elimu, maana tunaamini, kwa sababu hata Biblia inasema nakumbuka kwa wale Wakristo kama mimi, Mithali 13:4 anasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Kwa hiyo taifa lolote linapokuwa halina elimu bora, taifa lolote linapokuwa ujinga umekithiri, kila mambo yatakapokuwa yakifanyika, hata na viongozi akiwa hovyo, watu wote watakuwa nakubali, kwa sababu hawawezi kuwa na capacity ya kuargue mambo. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mazingira haya ambayo Mkapa ameeleza, tunahitaji dialogue. Aseme tu kwamba ni Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutekeleza ilani yake, kimeshindwa kutekeleza sera ya taifa ya elimu, imepelekea elimu yetu imekufa. Kwa hiyo lazima tukubali wakati mwingine kwamba haya mambo yanapokuwa yameshindwa, lazima tueleze nani amepelekea kushindwa, nani ameshindwa kuwajibika kwa nafasi yake, ili tunapokwenda sasa kutafuta solution tukiwa tuna uelewa unaofanana, kwa sababu tunaweza kwenda kutafuta solution ya kuona namna gani ya kuboresha elimu yetu, lakini wanaokwenda kutekeleza yale maboresho ni wale wale waliotupelekea tukashindwa ama tukafikia hapa tulipo leo. It's nonsense. Tutakuwa tunafanya ujinga. Kwa wale ambao wamefanya elimu yetu imekuwa duni, let them go, watoke kwanza, ili tukae sasa tuwe na akili mpya, tuwe na watu wapya watusaidie kulead jambo hili, kwa sababu nchi yetu, elimu yetu ambayo nimeeleza hapa, elimu ya leo wanafunzi wanamaliza vyuo vikuu, Kila mtu akimaliza anawaza kuajiriwa. Elimu yetu inatusaidia kuwa ni watu wa kuajiriwa na sio watu wa kutengeneza ajira. Kwa haya yote ni kwa sababu ya uwepo wa CCM miaka 50 toka tumepata uhuru. Sera ni zile zile, uwezo wa kufikiri ni ule ule, watu ni wale wale, kina Mkapa na watu wengine. It's shame, ni aibu. Rais mstaafu anatoka anatueleza elimu imekuwa duni. So what can we do? Sisi wengine tumepiga kelele, tunaeleza Tanzania, ondoeni sisi madarakani ili tupate mawazo mapya mbadala. Hii ni nchi yetu sote. Wanaingia kwa madaraka kwa nguvu, kwa mazingira ambayo kila mmoja anajua. Kwa hiyo jambo hilo sifikiri kama la elimu kuwa bora ikaboreka ama ikaboreshwa kwa kuwepo kwa sisi madarakani, kwa sera zile zile, watu wale wale, hapa kazi, hapa kazi ndio hii imepelekea elimu. Kama elimu ilikuwa ni afadhali huko zamani, tunaambiwa spidi hali mpya, kazi mpya. Leo hapa kazi imetupelekea elimu imekuwa duni kiasi hiki mpaka Mkapa ameamua kutoka nje. Labda ameshindwa kumshauri rais aliyoko madarakani, ameamua kumshauri kwa hiyo njia kwamba elimu iko west. Kama taifa tuamke, Chadema na baraza tunaamini, na kwa sababu beneficiaries wakubwa ni vijana ambao wako ndani ya hili baraza, vyuo vikuu, sekondari, shule za msingi, tutawatetea katika mazingira mbalimbali, na tunaendelea kutoa wito kwa serikali ijitafakari kwenye hili.